Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa The Judges Media? Leo niko maeneo ya Ilala hapa jijini Dar es Salaam. Niko na mwanangu Full Tank ambapo tumemtembelea. Kama unakumbuka siku kadhaa nyuma tulipiga naye story mbili tatu, lakini kwa sababu ni mwingi wa story na jamaa anakuwa na mambo mengi, tukasema sio mbaya tena leo tudondoke ya maeneo ya Ilala hapa, tucheke naye na yeye atupe stori zake na nini, tunajua madini mengi kutoka kwake mkongwe huyu tunapata mambo mengi. Jina langu naitwa Theophil Mbunda ambaye nakuongozea interview hii, lakini nyuma ya kamera yupo Steven Kiswaga anatuongoza mwanzo hadi mwisho. Lakini kama hujajiunga na chuo bora, chuo cha udereva cha New Vision VTC Driving School, tunakusihi fanya hivyo, jiunge mapema kabisa kwa mafunzo ya wiki 2. Unapata elimu ya udereva, udereva bora kabisa. Dereva bora anaenda katika shule ya udereva ya New Vision VTC kwa ajili ya kupata mafunzo ya udereva. Lakini kama unataka kujiunga na chuo cha udereva, unachotakiwa ni kutembelea vituo ambavyo vinatoa mafunzo hayo, na moja ya vituo ambavyo wanatoa mafunzo ya udereva ni pale Mnazi Mmoja katika shule ya Lumumba, shule ya msingi. Ukifika pale unakutana na ofisi za New Vision, lakini pia maeneo ya Morocco mkabala na kituo cha mwendokasi unakutana na ofisi za New Vision, lakini pia maeneo mengine Magomeni pale Usalama. Ukifika tu Magomeni Usalama karibu na chama cha TLP, kuna ofisi pale Gongo la Mboto, maeneo ya Banana na sehemu nyingine. Lakini namba ambazo zinapita hapo chini katika video hii ndio unatakiwa uzichukue na ufanye mawasiliano na wakufunzi pamoja na mkurugenzi wa chuo cha New Vision VTC. Cha kufanya ni kuchukua namba na kupiga ili uweze kupata kuwa dereva bora, na dereva bora anajiunga na shule ya New Vision VTC. Karibu sana katika exclusive interview. Niko na Full Tank kama nilivyokutambulisha awali. Full Tank, bwana, mambo vipi?
Mambo poa tu bwana, vipi?
Shwari, naona nimekuta katika maeneo yako ya kujidai.
Niko kwenye maeneo ya kujidai kidogo, si unajua tena. Ndio maana leo nimeamua kidogo kuvaa kangoli namna hii, yani nimevaa dude kwa ajili ya kuangalia twiga wamekaa upande gani. Unajua maeneo kama hayo unakaa unaangalia twiga, tembo, swala.
Unavaa mara nyingi watalii.
Sasa na mimi natalii, macho yanatalii, ni siri ya moyo tu, lakini macho yanatalii.
Wewe unatalii nini hapa? Unaona vitu vingi.
Naona vitu vingi sana na ni siri ya moyo.
Mtazamaji haoni hivyo vitu, labda unaweza kumwambia ni vitu gani ambavyo vinapatikana hapa Msimbazi Center Ilala.
Yani vitu vingi ambavyo vinapatikana hapa Msimbazi Center. Kwanza tuna soko la sambusa. Umeelewa eh? Alafu tuna yani pale lile soko la sambusa ni kwa ajili ya huduma ya njegere nini kila kitu. Kuna baa zetu nyingi sana. Kama hapa tulipo kwa sister wetu mmoja anaitwa Linda Pub. Tuko hapa Linda Pub kwa ajili ya mambo yetu. Tumejiachia kidogo na kufurahi furahi kidogo. Hapa ndo kila kitu tunamalizaga sisi.
Unapiga vitu yani.
Napigaga vitu hapa yani kama kawaida. Alafu huku Msimbazi Center ukija maeneo ya bondeni unafaidika na kambale kipindi cha mafuriko. Unajua kuna pokopo na mafuriko, sisi ndo tunakula samaki wale kambale. Tunakula sana kama kambale.
Samaki wa maji baridi.
Maji baridi yani wanaochanganyika na maji. Alafu wale kambale wana uvumilivu sana. Kwa sababu kambale wanakutana na kila aina ya maji. Yale yaliyotoka toileti, hospitalini, yaliyotoka kwenye majela ya wafungwa. Yani chemical ikichanganyika sehemu moja, kambale wiki moja tu anakuwa huyu mnene.
Kwa hiyo faida ya mafuriko katika bonde hili la Jangwani ni kambale.
Ni kambale tu, mimi naona ni kambale tu ndo faida, kwa sababu sasa hivi watu naona wameelimika, hata kufa hamna. Hatuwezi kusema tunapata hasara watu wanakufa. Sasa hivi mafuriko bondeni, Jangwani, faida kambale.
Okay, baada ya kuja hapa tulikuta uko shooting, una shoot movie. Labda ni movie gani ambayo unaiandaa?
Hii ni movie ni nzuri afu kubwa sana. Tunaandaa series comedy. Yaani sasa hivi tunaamua kuja kidogo. Yani kwamba tuna base sana kwenye music, tuna base kwenye masinema, tuna base kwenye nini. Kwa sababu tukaona ngoja na support vijana, unajua na support vijana, napenda marafiki, napenda wasanii kidogo kwa support. Tunaishi yani ni movie nzuri sana. Hii movie nzuri sana inaitwa Mchafukoga. Hii inaitwa Mchafukoga, bonge la movie.
Katika movie hiyo ambavyo tumekuta, lakini hatujakuta na mastaa, uko peke yako, lakini kuna vijana ambao inawezekana labda ndio unawainua au ni mpango wako?
Ndo mpango wangu ulivyo, kwa sababu sasa hivi watu wa Tanzania waangalii.
Hawaangalii fulani. Watanzania wanaangalia story na uzuri wa picha. Yaani kama wazungu vile. Unaona sinema sasa hivi tunavyoziangalia. Zamani tulikuwa tunasema naenda kukodi CD ya Van Damme, Arnold Schwarzenegger, Rambo. Lakini sasa hivi tunaweza kuangalia namna hii ukaona kama jitu skeleton tu, lakini watu wanaangalia story. Story ikishakuwa nzuri basi mtu anaimeza kwenye moyo wake, anaendelea kuimalizia story na atakupenda milele na milele. Ndio ilivyo siku zote.
Okay, lakini kwa saizi tunaona movie nyingi au wasanii wengi ambao wanatoka hawategemei sana ile sanaa maigizo, wanakuwa wanatengeneza vishort clip sana ambavyo ndio vinawainua, labda wanaweka Instagram, labda kichekesho na nini, wanaongea maneno fulani, wanakuwa afu baadaye ndo wanaingia kwenye sanaa.
Na ile mara nyingi sana si unajua ile ni pesa ya upande wa pili, kujitengenezea mazingira ya kupata riziki ili usichelewe. Unajua sanaa ina kitu kimoja, ukifikiria sana vitu vingi na ukifikiria kitu kizuri kufanya unaona unachelewa. Kwa hiyo lazima ufanye vitu kama vile. Na ukimwona msanii anakimbilia YouTube, yani kwa at least kubwa tunasema amekwama. Msanii akikimbilia YouTube amekwama kwa sababu YouTube iko toka zamani. Kwa hiyo ukikimbilia YouTube tunasema umekwama. Umeelewa eh? Yani kwamba YouTube ni kitu ambacho naona hela yake kwanza inachelewa. Wewe unaanza kujiunga leo mpaka uanze uambiwe kwamba utalipwa, sio leo. Ina maana unazidi kuchelewa. Lakini muhimu ni kufanya kitu kizuri, kuangalia kitu kizuri na kitu kizuri kukiingiza kwenye ma billboard na premiere. Yaani hilo ndo la msingi. Ukiingiza biashara yako kwenye premiere na billboard, ina maana ni mtu ambaye unapata pesa. Yani kama unavyoiona sinema mpya hii ambayo tumeifanya na Wanene. Hii sinema tumefanya miaka 3. Lakini ile sinema inaingizwa kwenye premiere na billboard. Umeelewa kitu kama hicho eh? Kwa hiyo yani ukiangalia ile sinema haina CD. Unafungua app tu ile app ya nani yake, ukishafungua App Store unaenda kwenye lipia, ukifungua kwenye lipia unaenda kwenye TV online, unakutana na ile sinema imekaa pembeni. Wanene TV sinema yetu inaitwa Nyala. Kwa hiyo ile sinema iko vizuri sana, kwa kifupi yani iko vizuri sana. Na tunaizindua mwezi huu tarehe 30.
Okay, bado haijatoka.
Bado haijatoka bado, lakini tarehe 30 ndo tunaizindua. Mlimani City kwenye premiere. Kwa hiyo kila mtu anahitajika atakuwa, yani kama anapenda kuiangalia ile sinema aje kama kawaida.
Okay, kwa hiyo saizi mnaingia katika yani mnaziita zile nini, oh, ni kama tamthilia fulani, mnatoka sasa kwenye kuigiza filamu mnaenda kwenye tamthilia.
Na tamthilia unajua tamthilia ikoje? Ukizoea tamthilia, Watanzania wanazoea wewe huko kwenye tamthilia. Kwa hiyo hata ukiwekwa kwenye movie action, watu wanajua kabisa huyu bwana movie hizi zimpendeze, kwa sababu watu wamekuzoea kwenye action. Ndio maana unakuta mimi Kilaka Silembi. Tamthilia mimi nilishai cancel muda mrefu. Siko kwenye tamthilia. Tamthilia ndo watu walipotokea. Hawa wote ukiwatizama kina JB kina nani wote walifanya tamthilia Kaole. Ndo walipotokea. Kwa hiyo unaporudi tena kwenye tamthilia wakati unashindwa kusogea mbele, I say umepoteza. Inabidi tena usirudi kwenye tamthilia. Inabidi usogee tena mbele, ufanye sinema na makampuni mengine kabisa makubwa. Kuna wasanii wakubwa nchi hii, yani walikuwa wanachukua budget kubwa steps pale, lakini wameshindwa kufanya jambo lolote la maana. Leo hii sinema wanafanya Wanene nzuri miaka 3. Miaka 3 sinema wanafanya Wanene.
Kwa wasiofahamu labda tamthilia na filamu tofauti yake ni nini hasa?
Tamthilia na filamu. Tamthilia ni kitu ambacho kinakuwa na mwendelezo na akiishi. Anaweza akaja hata babu yako akakaa pale na akaendelea kushuti. Lakini filamu inaisha. Filamu inaisha kwa sababu mwanzo mwisho. Inazeendi kabisa. Ndio tofauti yake iko hapo.
Kwa hiyo inaweza tamthilia ni kama tu kama ilivyokuwa Isidingo.
Yani kama ilivyokuwa nani Isidingo ile ni tamthilia. Kwa sababu nimeanza kuiangalia ile tamthilia Isidingo mimi hapa niko darasa la 4. Mpaka sasa hivi mtu mzima na umri karibia miaka 42. Bado naangalia tena tamthilia. Umeshanielewa? Kwa hiyo yani lazima tu mtu uongee ukweli, hali halisi mazingira alivyo. Kwa hiyo tukienda huku huku tunahama. Ndio mwisho wa siku tunaanza oh, sanaa haiuzi, movie haziuzi. Kumbe maproducer wenyewe nao ndo wao wanasababisha vitu hivyo. Kuna maproducer Kariakoo pale walijifunza tabia zile zimekuwa kama za kwenye ma TV. Umeelewa? Yani kwenye TV kulikuwa na maubaguzi ya kufanya promo za nyimbo za wasanii. Ndio kama pale unavyoiona Kariakoo. Kariakoo nao pia imeikaa hivyo hivyo, na hata viongozi pale uongozi wao wanapeana. Utasikia huyu fulani wewe utakuwa mwenyekiti, fulani utakuwa mwenyekiti. Uongozi wa kupeana siku zote. Alafu elimu zenu zote zinafanana. Kwa Kuanzia lika, akili na kila kitu na malengo yenu yako tofauti babu. Au ni tofauti, yani piga huo. Hamna kitu.
Okay, juzi kama sikoseni, siku mbili zimepita, siku mbili tatu nne hivi, waziri wa habari, sanaa na michezo Mheshimiwa Innocent Bashungwa pamoja na naibu wake Mheshimiwa Abdallah Ulega walitembelea katika ofisi za bodi ya filamu, na baadhi ya maagizo ambayo walitoa ni kuhusiana na ile bodi ambayo ya watetezi wasanii ni iweze kupitiwa upya na iweze kuzingatia zaidi kuwatetea wasanii hasa wanapokuwa wakiwa hai na hata kama wameondoka, na wakatolea mfano wakiwa wamefariki, wakatolea mfano marehemu Stephen Kanumba, kuhakikisha stahiki zake zinapatikana.
Wakiwa wamekufa.
Labda baada ya uongozi huu na kutoka ule uongozi mpya katika labda katika wizara ya sanaa, unaona kuna kitu gani ambacho kitakuja kipya zaidi?
Yani stahiki mimi siku zote nasemaga, yani stahiki zinakuwaga ni siri za mfanyaji kazi na muhusika. Kuna mikataba mingine ya kukubaliana juu kwa juu. Umeelewa? Yani sisi hapo sasa anatufundisha kutumia peni. Yani kila kitu lazima twende na peni, uhakiki wa peni. Lakini uhakiki wa peni unakwenda, sisi hatuna nini zile kumbukumbu tunaika wapi? Umeelewa kitu kama hicho? Alafu sasa tusiakimbilie sana yale ya Kanumba, kwa sababu Kanumba alivyokuwa anaishi na watu wake ni sana Mzee Majuto. Hata Mzee Majuto mwenyewe mimi nimekaa naye karibu kwa tumekaa mazingira mengi sana tunafanya kazi. Kwa hiyo ukiangalia mazingira ya watu wa design hiyo ni watu ambao walikuwa na makubaliano ya kujuana. Wewe ni gera 500 nitakufanyia movie yako. Sasa leo mimi nimekufa na nyanyaswa, au wewe umekufa unanyanyaswa. Umeelewa? Yaani ni kitu tofauti. Kwa hiyo kinachotakiwa tu sasa hivi itengenezwe katiba nzuri mpya, isimame kwa upande wa wasanii, alafu itengenezewe vifungu vya kisheria. Umeelewa kitu kama hicho? Kwa sababu unaweza ukakuta mtu anatoka na mdhulumu mwenzie movie. Anaichukua movie yeye. Movie sio yake lakini anachukua, anaipeleka yeye kwenye ma TV, na kwenye TV anaipokea kulingana, akiangalia ujamaa kila sehemu aliyopitia ina vipengele. Lakini naamini COSOTA ukienda kusajili movie lazima ukwambie tugee barua za watu wahusika waliocheza hii movie humu ndani, mikataba yao, kila kitu, ili waipitishe. Ina maana vile vitu kama havipo wasisajili, na kwenye bodi isipokelewe kama haijapita COSOTA. Kile anakaa na watu karibia 30 location, analala guest siku tatu siku nne. Kamera analipia nini, umeme analipia nini, wale watu wanakula, watu wanalala, wanapumzika, kuna wengine wanaumwa, milioni kweli inakutosha kukaa na watu 30 wiki mbili ni ndogo, ni ndogo sana, unaambulia nini? Kwa mwisho wa siku mule ndani kinachoendelea sasa ni kupeana malazi tu, kwa sababu ni uzinzi kwenda mbele. Wasanii wanakusanyika wengi ili kusauliana shida na matatizo, basi tupeane mapenzi. Kwa hiyo huyu unamtongoza huyu, unamtongoza huyu. Kwa hiyo malazi hayapungui pia. Ndio maana unakuta wasanii sisi tunadondoka kama mbu. Oh.
Okay, umeweza kumsikia Bwana Fulltank ameweza kueleza mambo ambayo yanapatikana katika sanaa. Hayo ni mambo ambayo wengi walikuwa hawajui, lakini yeye anafunguka hapa kupitia The Judges Media. Okay, lakini tunakuja kuhusiana na masuala ya malalamiko ya wasanii. Wanakuwa wanalalamika sana, lakini hivi inapokuwa unafanya movie, labda kama wewe unaenda kufanya movie, mtu anakuhitaji kufanya movie, kitu gani sana unazingatia ili kuhakikisha maslahi yako yanakuwa mbele?
Mimi kitu cha kwanza kabisa napenda maslahi. Makubaliano. Makubaliano ndio jambo la msingi. Mtakapokubaliana na mnalipana mnapokubaliana. Umeelewa kitu kama hicho? Kwa ndio mazingira yalivyo. Alafu ili swala la wasanii kulalamika lalamika, wewe unalalamika wakati BASATA haikutambui. Wasanii wengi sana hawatambuliki na BASATA. Kuna makundi hata wasanii wakubwa, kuna image mnachukulia kama safari kuna safari moja tulitengeneza sisi mazingira yetu ya kwenda Dodoma. Wasanii tumejikusanya. Lakini unaambiwa kuna kiongozi. Kiongozi anatakiwa apeleke stakabali mzima wa kundi. Una viongozi wangapi? Una mwenyekiti, mweka hazina. Na vile vitu ninavyovifahamu mimi lazima viende BASATA. Umeelewa? Uende BASATA utambulike, unalipia kabisa, unasajili bwana, kundi langu lina watu kadhaa. Ukitoka pale tena unatoka unakwenda kwa nani? Kwa mheshimiwa. Mheshimiwa bwana, kundi langu liko hivi, nimekamilika vigezo vyangu hivi. Sasa kiongozi anakuja anasimama tu mbele anakuambia wiki hii inayokuja tunaelekea Dodoma.
Unapozungumza mheshimiwa unamaanisha nani?
Yani kiongozi wa kawaida kwenye kundi. Raiza msanii mwenzenu. Kwa hiyo yani kuna watu wanatumia migongo ya nani ya serikali kupata pesa. Yani ni kitu kigumu sana yani. Yani kwa wasanii wengi sana wananyanyasika. Alafu nimeona wasanii ambao walikuwepo kama malimbukeni fulani hivi. Yani ni wasanii, lakini kuna wasanii wamekaa tu kwa ajili ya wanapenda zile amsha amsha na wasanii. Kakaa anapiga picha, lakini sio msanii kusema anatambulika na sio msanii kusema anajua kuigiza. Hakuna, nakatalia.
Kumbe unataka kumaanisha usanii ni kutambulika, usanii sio kipaji peke yake.
Usanii ni kipaji na vile vile ni kutambulika. Ushanielewa? Kwa sababu huwezi kusema eti mimi form 6 wakati cheti hakionekani. Umeelewa kitu kama hicho? Ina maana wewe sio form 6, tunataka cheti. Hilo ndo la msingi, lakini wasanii wote ukiangalia asilimia kubwa sana wasanii wengi sana wa kuungaunga. Wanaolalamika wa kuungaunga, ndio maana wanakosa network. Wanakosa network, alafu wanakosa kitu gani cha kufanya. Wewe una yani acha babu, yani kwamba ni mazingira magumu sana. Wasanii wanapata mazingira magumu sana. Wanaishi mazingira magumu sana wasanii.
Okay. Hapo hapo wasanii mmekuwa mkilalamika sana, lakini na pia mmekuwa mkipata bahati kubwa ya kukutana na waheshimiwa. Kuonana na rais, mtu kama msanii ni jambo dogo sana. Mnapokutana na waheshimiwa kama hao, mazungumzo yenu makubwa yanakuwa nini? Au ni amsha amsha tu zinaisha basi afu mnarudi nyumbani?
Kila mtu ana idara yake. Sasa mimi leo naenda kukutana na waziri wa nishati na madini. Sasa nitazungumzia sanaa, mimi anisaidie nini? Au nitakutana na siwezi kumgusia kabisa. Nitakutana na waziri wa viwanda na biashara. Nitazungumzia nini mimi? Viwanda na biashara atanipa procedure gani kusema kuhusu sanaa? Kwa sababu hili sio sekta yake. Mwenye sekta yake ndo anatakiwa asimame. Asimame kama asimame. Wasanii sisi tuna faida kubwa sana. Na isitoshe vile vile serikali inawajibika na vitu vingi sana. Kuna malaria, kuna watu wanaumwa mahospitalini, wagonjwa, kuna watu wamesaulika, kuna vitu vingi sana wanapigana na serikali, inapigana na corona, serikali inapigana na ujasusi, serikali inapigana na kila aina sehemu. Kwa wale wanaofanya kazi ndio wanahitaji kupata riziki, walipotoka majumbani wanapataje hela. Lakini sio leo hii Mheshimiwa Magufuli akaye aseme kwamba tunamwekea fungu full tank leo kwa ajili ya jambo fulani. Tunachoomba tu Mheshimiwa Waziri wa Habari na Utamaduni na Michezo, yani kitu kikubwa atupiganie tu tupate angalau makampuni yanayotoka nje ya nchi. Ayaalike makampuni 10 tu yaje Tanzania kufanya kazi hapa na sisi. Ndio tutajuana sasa msanii nani, nani sio msanii.
Waziri pia alizungumzia ule mpango wa kuleta Netflix ya Bongo. Yani kama movie zote ambazo zinaigiziwa hapa Bongo ziwe na sehemu ambazo mtu anaweza akaziangalia live. Hiyo inaweza ikawa nani moja ya suluhisho.
Hiyo iko poa, hiyo iko poa. Hiyo iko poa, lakini sisi ngozi nyeusi tuna shida sana, tuna majungu.
Walileta SwahilFlix lakini.
Walileta SwahilFlix ya finance, SwahilFlix mwisho wa siku kuna watu walichukua pesa wakaenda kujitanua Zanzibar. Kwa hiyo walivyorudi hapa wako watu walienda kujitanua Zanzibar.
Kitu gani bwana full tank hebu?
Bora hata ile SwahilFlix wangesema tunazindua leo SwahilFlix na hawa watoto yatima tunapika chakula tunakula tupate sawabu. Wao wameenda kujitanua Zanzibar kwa
Kuna hela zilimwagwa kabisa kwenye press na waandishi wa habari.
Kuna hela zilimwagwa nyingi sana. Kwa hiyo kuna watu walikwenda kutumia kule. Kwa hiyo wale wale watu wale ndio wanaodili na viongozi kila siku kwenye kampeni, wako wao nyuma. Wao ndo wasanii, wao ndo wasanii. Wale wale watu kila siku ndo wale ndo wasanii. Wasanii wako wengi sana na kuna wasanii wanafanya kazi hapa. Na wale wale ukiwaangalia wale wale hawatambuliki na BASATA, wanatambulika na wananchi. Umeelewa kitu kama hicho? Kwa sababu msanii, najua msanii alikuwa analipa TIN number hapa peke yake kwa hela ndefu ni Marehemu Kanumba. TIN number sio mchezo. Kwa mwaka anaingiza bei gani? Kwa hiyo mtu anaweza kwambia mimi na TIN number, mwingine anakuambia mimi nimefungua account ya YouTube na TIN number. Umeelewa kitu kama hicho? Kwa hiyo yani hakuna kitu ambacho kinachofanyika, ni naona ni vurugu vurugu tu, vurugu vurugu tu ziko hapa katikati. Lakini kiukweli kabisa sanaa yetu sisi ni kujitahidi wewe. Usipologa ukawa mchawi ukawa babu kubwa, basi tafuta kitengo cha Freemason kilipo wapi ili wewe usikike zaidi. Lakini ukiangalia sanaa jinsi ilivyo Tanzania, sanaa ya Tanzania haiwezi kusimama kwa sababu ukiangalia kwanza imeshuka, baada ya kushuka ina maana imeshuka ile sanaa Tanzania kulingana na watu walikuwa yani watu walikuwa na sifa. Sifa ndio zilikuwa zinatengeneza mazingira ya utamaduni wa sanaa.
Lakini sanaa kupanda, kusema Mswahili wa Mtanzania wa kawaida hivi kununua CD yangu mimi shilingi 10,000. Kazi kwa sababu wasambazaji wenyewe pale Kariakoo wana madeni. Wengi sana wana madeni. Kwa hiyo huwezi kwenda kuuza movie eti kusema unamuuzia movie milioni 3. Alafu msambazaji yeye mwenyewe anacheza movie humo. Anamchezesha mjomba wake, anamchezesha shangazi yake, anamchezesha bibi yake. Haya, kila mtu msanii. Mtasikia wewe kaa tu hapa mimi nitauza, wewe kaa tu hapa mimi nitauza. Mwisho wa siku sasa zitakuja cover za ajabu, unapiga cover afu ukiwa hujavaa nguo ili mradi watu wanunue movie. Sasa wapi na wapi?
Baadhi ya wasanii wanakataa soko la movie halijashuka Bongo, lakini wewe umeweza kukubali limeshuka, labda kitu ambacho kimechangia zaidi kushuka soko, lakini wengi wanasema baada ya Kanumba soko limeyumba. Ni kitu gani? Wengine wanasema Kanumba, lakini inawezekana wewe unajua sababu ya kushuka hilo soko.
Sababu ya kushuka soko ni mabadiliko ya uchumi. Umeelewa eh? Mabadiliko ya uchumi wa nchi. Kwa hiyo kama uchumi umeongezeka au umepanda kwenye nani, sisi kwetu sanaa imeshuka. Lazima tuongee ukweli kwa sababu wananchi wengi, Watanzania wengi sana walikopo sio watu wa kufanya kazi. Umeelewa eh? Alafu kilichokuja kuua zaidi sanaa yetu, yani kufanya biashara nzuri ya CD Kariakoo, yani kwamba sanaa imeshuka. Kilichokuja kuua sana TV zimeongezeka. Zamani tulikuwa na TV tatu, unaangalia channel, unaangalia ITV, unaangalia CTN, unaangalia DTV. Umeelewa? Kwa hiyo hizi TV zilivyoongezeka kwenye vitu, sasa hivi kuna kingamuzi kina TV. Kwa hiyo sasa wewe ukanunue CD yani. Kwa hiyo anayefaidika mwenye TV. Kwa hiyo mwenye TV anatakiwa amlipe msanii hela nyingi sana kulingana, kwa sababu yeye anafaidika. Tanzania hii ina Watanzania zaidi ya milioni 30. Piga hesabu, mtu kingamuzi kimoja analipa 20,000. Haya, Watanzania tuseme labda katika milioni 30 wapo milioni 20 ndio wanalipia kingamuzi kimoja kwa 30,000 30 kila mwezi au 20 20 ni sana bei gani? Msanii movie unapeleka pale na kwenda kulipwa 500,000. Na hiyo hiyo 500,000 atakuja mtu atakwambia mimi ndo nabeba movie napeleka pale, atakuletea 200,000. Kwa hiyo hela hiyo inakatwa.
Yaani kwa movie moja kurushwa hewani siku moja 500,000.
Inakatwa. Alafu watu kwenye ma TV ni majeuri. Yaani mtu ukifika kwenye TV anakujibu kabisa kunya, anakwambia kabisa anayewajibika na hizi CD ni mtu fulani. Kwa sababu anajua akiipokea kwako sio wao mipango yao walivyopanga. Ile akiipokea kwako kule akikata ile hela yeye anakula na wewe unakula, na afa analipwa mshahara vile vile na TV. Sasa ujinga huo. Yaani hilo swala waziri lazima lisimamie sana. Aseme aamuru kabisa. Kila movie itakayoonyeshwa kwenye TV ni milioni 1. Kila movie itakayoonyeshwa kwenye TV. Yaani serikali ni kutamka tu, kuwaingilia wafanyabiashara wana ubabaishaji. Kuna vitu vingine vinafanyika tofauti. Mtendaji mwenyewe mwenye TV akifika na soma document zote nakwambia, movie hizi zote zimeonyeshwa kwa milioni. AC anaondoka na AC, anaondoka na gari kajifungia vioo, kafungulia AC. Anaondoka na gari vizuri, akirudi nyumbani vizuri. Hawezi kuonana na mtu ambaye ana shida ameipeleka kile kitu pale.
Mimi nilijua labda ananunua timiliki ya movie, lakini inakuwaje?
Hatimiliki inabaki kuwa ya kwako. Sawa. Yeye ana shida tu ya kuonyesha tu kwenye TV yake. Kwa hiyo watu anapoonyesha kwenye TV yake ina maana anapata yeye viewers wa kulipia. Wanalipia kingamuzi. Kingamuzi kwa mwezi mtu analipia 15,000, 20,000. Sasa hela ndogo hiyo kwa watu milioni 30. Hela nyingi sana. Kwa hiyo yani wanapata hela wale wanatakiwa walipe watu huku. Na ndo kuna watu wanajifanya yeye ndo agent, movie zinakwenda. Au mimi sasa hivi nasambaza na nakusanya movie. Kwa anakusanya movie anazipeleka labda Azam TV, anakusanya movie zake 40, kila movie moja kule inatoka milioni. Yeye anakuambia kila movie moja nitakupa 500,000. Ana bei gani hapo? Kwa hiyo anazikusanya ile anazibeba hivi, anayempelekea kule ndo anampa faida. Sasa kuna nini? Kwa mazingira ndo kama hayo. Kiukweli zaidi kwamba tunakulana wenyewe kwa wenyewe pasipokuwa na faida. Ndio maana unakuta watu wanafeli, wanarudi tena kwenye matamthilia. Watu wakubwa na akili zao wanashindwa kutengeneza ubunifu. Wewe umezoea kucheza sini za ofisini. Je, kwa mfano ukicheza sini ukisema leo mimi nauza karanga tu, watu wanunui movie. Kubadilika tu ni kujiongeza tu, hao wote ni kujiongeza, hao wote wanakujiongeza, kina JB, kina Richi, kina nani, ni kujiongeza tu. Umezoea kushuti, kuvaa suti, kuvaa suti. Yaani kuna watu hawapo hivyo. Van Damme mwenyewe anacheza movie, anaingia kwenye matope, anaingia kwenye choo, anasota, anapiga mshindo. Wewe tunaigiza tu umevaa suti, unashindwa kuendesha baskeli. Hata kunyonga baskeli hivi kuendesha kuuza dagaa dagaa dagaa, leo kuona kwamba jamani leo kabadilika fulani. Ndio motisha ya tasnia ilivyo. Soko tunalibadili sisi wenyewe, sio serikali.
Okay, kwa hiyo unataka kusema kuna baadhi ya wasanii ambao ni wakubwa Baadhi ya sini hawataki kuzicheza kabisa.
Yani wanajishtukia, kwa kifupi wanajishtukia, sio wasanii. Na hisi sio wasanii, walikuwa wamekuja tu. Sio wasanii, walikuwa wamekuja tu kama wapigaji. Kwa hiyo kuna watu wanaishi wakikaa mbele za watu wanapandisha vichwa vyao juu, wao ndio mastar. Star nani bwana? Star kuku tu. Hapa mimi najua ninavyojua mimi. Kiukweli wako kama wanne. Wa kwanza mbana pua, wa pili mbana pua, wa tatu mbana pua. Wa nne sasa anayekuja wa nne labda mimi. Famasiala nini? Niko
Full Tank, wewe ni unatokea sana kwenye sini zile za ubosi ubosi sana, yani unaigiza character za ubosi. Labda ni character gani nyingine ambayo ukiigiza au mwisho kuigiza ukaona kabisa hii umeitendea haki? Achana zile za ubosi, yani ubigi bosi sana.
Mi zote. Mi kilaka zote silembi. Mi zote. Ndio maana kwenye Bongo Flava, nyimbo za Bongo Flava hizi unakuta singeli inacheza. Umenelewa? Comedy za kawaida street inacheza. Na ndo nilipotokea. Umenelewa? Yani sio kwa sababu nina milioni 30 nishindwe kula utumbo wa kuku wa kukaanga.
Unaupiga.
Usinitanie, nagonga vizuri. Nyama nyama. Umenelewa? Eti wewe unakula vichwa vya kuku bosi. Hamna kichwa cha kuku, kwani kichwa cha nani? Si cha kuku. Niache nile. Famasiala nini?
Bwana, kwa kumalizia sasa Full Tank, au una mchango gani sasa kwa watu ambao wanatoka kuhakikisha sanaa ya Bongo Movie, sanaa ya filamu inaenda mbele zaidi, watu wanaotoka, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanatoka au wengine wanajitoa wenyewe, wengine wanashindwa kutoka kabisa. Na wewe ni mkongwe katika tasnia hii, tayari unajua miko yake, unajua ni njia gani ambazo wapite, unawashauri, kwa sababu pia una vijana hapo. Sidhani kama wengine umewashauri wataende BASATA pale kujisajili. Unawasaidiaje?
Yaani kitu cha kwanza mimi nawashauri, yani unapotoka kwenye movie kwanza usitumie madawa ya kienyeji. Madawa ya kienyeji sio mazuri sana. Sawa, madawa ya kienyeji sio mazuri kwa sababu upatikanaji wake wa hela ni wa faster. Halafu ukipotea umepotea. Wewe angalia mimi 20 years niko kwenye game. Lakini wewe unanifuata unanifanyia mimi interview. Kuna wasanii wana miaka 20 kwenye game wamepotea. Lakini mimi angalia mimi konki, yani konki na silembi. Yaani mimi nilivyo kama unavyomwona mzee Majuto hivi. Umeelewa? Yaani kwamba alikuwa anakuja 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 anakuja. Yaani level zake ni zile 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 zile. Nikija kuheshimika labda inawezekana labda miaka 70, miaka 50 na mimi nikawa ile ndo Mungu anachokipanga. Lakini sasa usikimbilie kwenye madawa ya kienyeji. Madawa ya kienyeji ni sana kufungua duka baba. Wateja wengi wakishakuja watu sumechuma umeleta, wakipotea wamepotea. Kuna wasanii wametoka kwa ajili ya madawa ya kienyeji. Na wapo bado wengine bado sasa hivi wanapelea pelea. Wengine wametoka wamekaa we mpaka viongozi wakikaa nao wanajifanya wananyosha vidole mbele hivi. Anatajwa jina fulani. Umeelewa? Sasa hivi wamezima hivi ti. Na msanii akiwa Mwanga siku zote, msanii yote Mwanga Tanzania hapa anayefanya movie, kama mtu mchawi aniiti mimi kwake nikafanya movie. Hata kunitafuta na movie yangu njoo nishirikishe leo ananiogopa kwa sababu mimi nimeokoka. Nikifika tu location kwanza napiga ibada zangu za Yesu. Ushanielewa?
Piga ibada kwanza. Bariki location.
Napiga ibada zangu za Yesu.
Location ikae sawa.
Lazima location nikae sawa. Na mimi siendi endi tu kiboya, siendi kiboya boya tu. Mimi naenda kiboya boya, siendi kiboya boya. Yaani mimi naishi na maintain, game langu na maintain. Ndio maana niko vizuri mpaka leo.
Bwana, shukrani sana Full Tank ambaye nilikuwa naye katika dakika hizi ambazo umeweza kumsikia. Ametema madini mengi kuhusiana na sanaa ya Bongo Movie na mambo ya filamu pamoja na tamthilia. Kikubwa zaidi ameweza kuwashauri wasanii wenzake kuacha kutumia ndumba. Pia amewashauri wasanii ambao hawajajisajili pale BASATA waweze kufanya hivyo, kwa sababu usanii ni moja, ni kazi, lakini lazima usajiliwe, lazima uwe na vibali ili uweze kupata hata unapodai stahiki zako, mwisho wa siku unakuwa unaeleweka kabisa, kwa sababu kila kitu kinaenda katika kufuata sheria na taratibu. Basi nilikuwa naye Full Tank katika maeneo ya Ilala hapa maeneo ya Msimbazi Center. Jina langu ni Theophil Mbunda. Nyuma ya kamera alikuwa Steven Kiswaga ambaye alikuwa anatuongoza moja kwa moja. Mdhamini wetu ni chuo cha udereva cha New Vision VTC Driving School ambacho kinatoa mafunzo bora ya udereva, dereva bora kabisa anapatikana katika chuo cha udereva cha New Vision VTC. Shule hii ya udereva inatoa mafunzo kwa wiki 2 kwa gharama nafuu zaidi.
Gharama nafuu zaidi, unakuwa dereva bora. Lakini kubwa zaidi, wanatumia vifaa vya kisasa ambavyo vinaitwa Sedilo, ni self instructor driving in a room. Kifaa hiki kinamwezesha dereva kujifunza akiwa katika chumba ambacho ni maalum kabisa. Kunakuwa na kifaa ambacho kipo kama gari kinamuongoza yeye katika kujifunza kwake, yani kunakuwa kina sheria, kifaa hicho kinakuwa kina steering, kifaa hicho kinakuwa na gear lever zile, kinakuwa na brake, kinakuwa na hand brake. Yani ni kifaa ambacho kinamfanya baada ya siku kadhaa mtu anayejifunza gari aweze kujua gari kirahisi. Hata siku anapoanza mafunzo moja kwa moja kwenda barabarani, kifaa hiki kinakuwa tayari kimeshamuondolea uoga, anaweza kuendesha gari lake, na kwa muda mfupi, ni muda wa wiki 2 tu, dereva anakuwa ameshaweza kulicontrol gari lake na anajifunza kwa manyo pamoja na auto. Cha kufanya ni kuchukua namba ambazo zinapita katika video hii na uweze kumpigia director wa chuo hicho, director wa shule hiyo, pamoja na wakufunzi watakuelekeza ni sehemu gani uende. Lakini kama uko Magomeni, usiende mbali sana, nenda pale maeneo salama karibu na kituo cha mwendokasi. Lakini kama upo Moroko ni pale pale Moroko karibu na kituo cha mwendokasi. Lakini kama upo Kigamboni, nenda mpaka feri pale, utakutana na ofisi za chuo cha New Vision. Lakini kama upo maeneo ya Kariakoo unaenda maeneo ya Tandamti pale. Lakini maeneo ya Mnazi Mmoja pale unaenda shule ya Lumumba, Lumumba Primary School, unakutana na ofisi hizo. Sehemu nyingine ni Gongo la Mboto, Banana. Ukifika maeneo haya tayari utakuelekeza ni sehemu gani ufike. Asante sana, jina langu naitwa Teophil Mbunda na nikutakie siku njema.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.